Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 12, kipindi cha kawaida cha kanisa mwaka B wa kanisa, ambapo leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya kwanza hadi 11, na somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8 na aya ya 17 hadi 18, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi 19. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi 19. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, miamba ya kanisa. Ndugu wapendwa, Petro mtume anajulikana zaidi kama kiongozi na mwakilishi wa Kristo katika kundi la wale wamwaminio Kristo na kuyaishi maagizo yake. Paulo mtume anasimama kama misionari shupavu aliyeyafanya yote ndani ya moyo wa ushujaa na kwa ajili ya Kristo. Hivyo leo kanisa linasherehekea zawadi ya maisha yao katika kutenda na kulisimamia lile alilolianzisha na kuliacha Kristo na kulipeleka duniani kote kama kanisa la kimisionari. Ni wazi watu hawa wawili, yaani Petro na Paulo, wanayafanya mambo haya makubwa katika maisha yao, kwanza kwa kujitambua wao wenyewe na pili kuishi utambuzi huo katika kukutana na Kristo kila siku. Ukomavu wao wa imani ni matokeo ya kumtaabikia Kristo kila siku katika kutoa ushuhuda wa kweli. Injili ya leo kwa namna nyingine inatupa wasifu wa Petro kwa undani na kutuelekeza nini hasa maana ya kiti chake na nafasi yake kati ya mitume. Mtume Petro ndiye pekee aliyejibu swali la Yesu kwa ufasaha, licha ya kwamba kwa mujibu wa Yesu jibu lile ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Yesu anapowauliza wanafunzi wake, je, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Petro anajibu baada ya ukimya mkuu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anaridhika na jibu hili na hapo hapo anamnyenyekesha Petro kwa kusema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ufahamu huu wa Petro na kufunuliwa huku kwa siri hii juu ya Kristo kunamhesabia haki juu ya kiti kile alichokalia hadi leo. Petro kama halifa wa kwanza na mababa watakatifu waliomfuata kama maalifa wa Kristo. Yesu mwenyewe anaweka kiti hiki rasmi kwa kusema, Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wapendwa, kanisa letu lina misingi yake. Moja ya misingi yake hiyo ni uongozi imara usio wa kuyumbishwa. Wapendwa, baada ya kuwekwa rasmi kiti hicho kama alama ya uongozi imara kichungaji, anayekalia kiti hicho anapewa mamlaka kamili juu ya wale watakaokuwa chini ya uongozi huo. Yesu anatoa mamlaka hayo kwa kusema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa kupitia kiti na mamlaka haya, kanisa linakuwa rasmi chombo cha msamaha na huruma ya Mungu. Kanisa pia linapewa mamlaka ya kufundisha, kuonya, kukataza na hata kufungia yale yanayoenda kinyume cha imani na ufuasi wa Kristo. Ndugu wapendwa, mitume na hasa Petro na Paulo ambao leo mama kanisa anawasherekea, walitaabika vya kutosha kuhusu jina la Yesu. Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Timotheo ile sura ya 4 aya 7 anasema kwamba kama ni vita ameishinda na mwendo ameumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Faida kubwa anayoipata katika utume wake huo wa pekee ni kuilinda imani ambayo si kwa faida yake mwenyewe bali kwa kanisa zima. Msingi wa maisha ya Mtume Paulo ni kauli mbiu yake hii: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi. Hii ni hatua ya juu kabisa ya mfuasi wa Kristo. Hapa ni kuishi kile unachokiamini na kukubali kuyapata yote kutokana na imani hiyo. Wapendwa, hatua aliyoifikia Mtume Paulo ni hatua ya kutishika na jambo lolote. Ni hatua ya kuishinda hofu na kuukumbatia uzima wa milele, ingawa tunajua wote lazima tutakufa. Wapendwa ndugu zangu, kwa kufuata mifano ya hawa mitume wawili Petro na Paulo, tunaalikwa kujiachia katika mikono ya Kristo na kuacha yeye atende kadiri apendavyo. Ni kutokuwa na shaka yoyote juu ya sababu ya kuja kwake Yesu Kristo kwetu, kuteseka kwake, kusulubiwa kwake, kifo chake na ufufuko wake. Mtume Paulo analiweka fumbo hili kwa maneno haya: Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Je, ndugu mpendwa, unaweza kuyatamka maneno haya bila hofu yoyote unapokabiliwa na changamoto za maisha yako ya kila siku? Ndugu yangu, kwa neema ya Mungu tunaweza. Mtakatifu Petro na Paulo, mtuombee. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Revocatus Bernard wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye
Na tulipokee